Tanzania ina umeme mwingi. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Doto Biteko na apongeza uwekezaji wa Rais Dr. Samia. Habari po ukurasa wake wa pili. Hili la Tanzania kuwa na umeme mwingi, jamani, kila mmoja nafikiri sasa hivi anajishuhudia yeye mwenyewe. Kero ya umeme imepungua katika kiwango kikubwa sana.
Kweli bwana.
Yani palipobakia ni padogo. Umeme toka umekatika ni muda watu wanaweza kawa wamesahau, lakini mimi napokaa umeme jana usiku ulikatika. Katika kufuatilia fuatilia nikagundua kwamba ni hitilafu tu ambayo ilitokea kwa muda mfupi, lakini wakarekebisha.
Changamoto za kawaida.
Yani ni changamoto ambazo si za kutokana na sababu ya upungufu wa umeme.
Yaani kusema ukweli sasa hivi umeme ni wa uhakika kiasi kwamba hata ukikatika tu unajua ni luku hiyo.
Kabisa. Nafikia hatua unaenda dirishani namna hii.
Unaangalia kwa jirani.
Kwa Mama Alfani vipi? Kwa Mama Agnes vipi?
Okay. Wacha wewe.
Unawaka? Okay, ndio unawaka. Tuendelee kusubiri.
Na Biteko jana wakati anazungumza akiwa huko Geita amesema kwamba kukosekana kwa umeme ni jambo ambalo lilikuwa linamkosesha amani kabisa na alikuwa anakosa usingizi kwelikweli.
Yes. We.
Ila sasa hivi analala usingizi mnono.
Ndio.
Kusema ukweli kwa sasa tumpongeze tu jamani.
Yeah, kazi imefanyika.
TANESCO pia mnafanya vizuri hapa mjini.
Kabisa.
Tuwapongeze tu pale ambapo mnafanya vizuri, tuambie tu.
Kazi yao ni njema, wanafanya kazi nzuri.
Tuambie tu. Kuhusu hapa TANESCO, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Kempeni.
Kama alivyosema Nana, wakifanya vizuri tunawapongeza. Jamani, wote tumekubaliana tunawapongeza TANESCO hapa.
Kaka, mbona unarudia mara mbili mbili au kuna jambo gani?
Wewe
Na mimi nawaona hapa kuna wengine wanatembelea upepo wa Nana kwa sababu Nana kasema kwamba TANESCO inafanya vizuri.
Mbona unataka kuna mtu anataka azungumze tofauti alafu umuingize matatani vipi?
Tumekubaliana kwa kauli moja.
huwa hapendi amani huyu. Migogoro ndo kitu anapenda.
Kwa hiyo ni kwa kauli moja.
Na lake yeye alishasema wazi.
Ndugu yangu Brown, wewe umesikia hapa kila mmoja amezungumza nini. Kwa hiyo usiendelee kuhoji.
Ndio.
Ibaki hivyo hivyo.
Kwamba ndaweza nikaharibu hapa. Sikawi kukanyaga nyaya.
Kwa sababu mtu pia anaweza akapongeza kwa kazi yao nzuri, pia unapoendelea kuhoji akabadilisha mtazamo akagonga kitu kingine ukaona tayari ameshaharibu alikotoka.
Ukazima mambo.
Oh, ni kweli bwana. Basi mimi kwa dhana hiyo wacha niishie hapo hapo.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.